Naibu wa Rais William Ruto bado hana msimamo wazi kuhusu mchakato wa BBI, akisema kuwa hapingi mapendekezo hayo ya kubadili katiba na anahisi kuwa wanaunga mkono BBI kwa sasa wanachochea mgawanyiko nchini, jambo ambalo anasema linatisha amani. Ruto alisema hayo huko Nakuru alipohudhuria mazishi ya mamake mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri. Mwanahabari wetu wa Nakuru Bridget Ngana na taarifa kamili.
Made me feel very special.
Naibu Rais anaendelea kujipata kwenye njia panda kuhusu kadhia ya BBI ambayo pia inaonekana kuwakanganya wapambe na marafiki zake. Uungaji mkono wa Ruto kwa BBI bado ni wa masharti.
Najua Governor Lee amesema kuna watu hapa wanapinga katiba. Sijui kama kuna watu wanapinga katiba hapa. Hakuna mtu anapinga katiba, Bwana Lee. Relax. Nataka mambo watu wote wakubaliane, na inawezekana. Tusisukume mtu kwa sababu ako na maoni tofauti tukamwambia wewe hufai. That's not the way to go forward.
Kulingana na naibu rais, wale wanaounga mkono mchakato huo wameonekana kupanda mbegu za uchochezi na ghasia dhidi ya wale wanaopendekeza ripoti hiyo kufanyiwa mabadiliko kabla ya kura ya maamuzi.
Kuna watu katika hii mambo ya siasa, katika hata hii mambo ya BBI, wanatafuta sana vile ya kugawanyisha watu. Kuwe na kundi hii ndio wapigane na kundi hii ndio kutokee hii. Hapana, hapana, hapana. Tutafute mahali ya sisi wote kutembea pamoja.
Wakizungumza katika mazishi ya mamake mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, wabunge wanaoegemea upande wa Ruto wamehuisha mjadala wa kumtaka mkuu wa DCI George Kinoti kujiuzulu.
Mheshimiwa Uhuru, kumkemea Kinoti is not enough. You need to fire him as an example to the members, to the civil servants in this country, so that they know we have zero tolerance kwa watu wenye wanataka kurudisha Kenya back to 2007, 2008.
Mheshimiwa Rais na mimi, sio ya kwamba hatukukuwa na mambo tofauti tofauti, lakini there is more that unites us than that which divides us, and we must look for that which unites us.
Mwito wa viongozi wa Bonde la Ufa ambao wamekusanyika hapa Nakuru pamoja na naibu rais ni kuhakikisha kuwa wakazi wa eneo hili waendelee kudumisha amani hata wakati huu ambapo mchakato wa BBI na hata kampeni za uchaguzi mkuu zitakapokuja.
Tutajibu kwa kuomba utusikie. Twakuomba umpokee mbinguni huyu mama aliyekula karamu ya mwili na damu ya Kristo. Tusali kwa ajili ya wale wanaoteswa ili wasifikie.
Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.